Waheshimiwa waandishi wa habari, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na mapenzi yake kuweza kutukutanisha hapa leo katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo, na vile vile nianze nitangulie kuwashukuru waheshimiwa waandishi kwa kuweza kuitikia wito wetu pale tulipowahitaji, tukitumaini kwamba haya tutakayoyazungumza mtauhabarisha umma kwamba nini wazee wa Chama cha Wananchi CUF wanasema. Na hii ni taarifa kwa umma, tamko la Jumuiya ya Wazee Chama cha Wananchi juu ya maneno yanayozagaa kwa kusema Seif Sharif Hamad kaimaliza CUF, hususan upande wa Zanzibar. Ndugu wanahabari, karibu kwenye ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo ambapo Jumuiya ya Wazee CUF Chama cha Wananchi inaongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2021, Jumuiya ya Wazee ilifanya kikao chake cha sekretarieti cha kawaida, na miongoni mwa yaliyojadiliwa ni pamoja na hali ya kisiasa ya Zanzibar na vuguvugu la kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Watanzania wote tunafahamu janga kubwa linalotukabili Watanzania na nchi nyingi za Afrika, kutokuwa na tume huru za uchaguzi, kutokuwa na katiba ambazo ziko mwafaka kuruhusu demokrasi, na matokeo yake ni matatizo na machafuko katika nchi mbalimbali katika Afrika yetu. Jumuiya inasikitishwa na kusema kwamba maneno yanayosambazwa kwa kupitia kasi ya mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa imegubikwa na upotoshwaji mkubwa kwa lengo la kuwakatisha tamaa wanachama walio mbali na Zanzibar na ambao hawajui ukweli kuhusu Zanzibar, na kwa upande mwingine kuwadanganya watawala kwa maslahi yao binafsi kuwa CUF imekwisha. Jumuiya ya Wazee inakanusha dhana iliyopo na inayozidi kusambaa katika jamii kuwa eti Maalim Seif Sharif Hamad ameisambaratisha na kuimaliza CUF hususan upande wa Zanzibar. Huo ni uzushi na ni uvumi usio na maana, kwani hakuna asiyemjua kuwa Maalim Seif Sharif Hamad ni mwongo, tena mwongo wa kupindukia. Nadhani katika karne hii nafikia hata karne nyingi, kwa uelewa wetu sisi wazee wa CUF, hapajatokea kiongozi mwanasiasa muongo kama Seif Sharif Hamad. Na kwa namna nyingine, kwa ubingwa wake wa uongo anadhihirisha kuwa bado ni wakala tu wa CCM ambaye anatumika kuyumbisha upinzani, ambaye na yeye amejipachika katika upinzani. Mengi sisi tumeyaona katika chama chetu cha Wananchi CUF, usumbufu mwingi ameuleta, matatizo mengi ameyaleta, lakini sisi kwa sababu ni watu wa subra tumekuwa tukifanya subra mpaka hapo ilipofika wakati tulipoona sasa tumechoshwa, tulimfukuza katika chama chetu cha Wananchi CUF, na si kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba ameondoka CUF. Hakuondoka, tulimfukuza. Jumuiya inakumbusha alivyowaambia Wazanzibari kwamba wakati wowote ataapishwa kuwa rais wa Zanzibar. Hadi leo kaingia kwenye mtego wa udalali wa CCM, kanasa na bado hajaapishwa, na sidhani kuwa ataapishwa tena. Na kwa kutokuwa na haya ambako amejaliwa nako na kutokuwa na aibu, hata radhi alishindwa kuwaomba Wazanzibari kwa kuwakosea. Hatukutarajia maneno yale ambayo alikuwa anawaambia Wazanzibari kwa miaka yote mitano toka 2015 Kwamba yeye ataapishwa, ataapishwa, ataapishwa mpaka tunaingia kwenye uchaguzi wa 2020, bado alikuwa anawadanganya watu kwamba ataapishwa kwa uongo ambao uliokuwa dhahiri. Basi alipashwa angalau kama angekuwa na haya kuwaomba radhi Wazanzibari kwamba nimewakosea kwa kuwadanganya, lakini hilo hajalifanya. Baadaye anachekelea ving'ola tu alivyokuwa. Maalim Seif Sharif Hamad anajitoa fahamu na kusahau kuwa CUF ni muungano wa kama huru chini ya mpendwa wetu marehemu Mzee Shabani Hamisi Mloo, na CCW yani chama cha wananchi ikiwa chini ya mpendwa wetu hayati Mzee James Kabalo Mapalala. Wakati vinakubaliana kuwa chama kimoja, Maalim Seif alikuwa jela na alipotoka alikaribishwa. Hivyo hata misingi ya kuanzisha chama hiki alifanya kuambiwa tu, maana angekuwa anaujua msingi wake asingekurupuka na kudai serikali ya mkataba, kwa sababu sio mipango yetu, sio sera yetu ya CUF. CUF haikuwa na sera ya serikali ya mkataba. CUF ilikuwa na sera ya serikali tatu, na huo nao ulikuwa ni msingi mkubwa wa kutokubaliana baina ya Maalim Seif na Profesa Ibrahim Lipumba. Walitafiana tena kwa wazi na waandishi, nadhani mtayo kumbukumbu, wakati mnahoji viongozi, alipohojiwa Seif, Seif anasema tunataka serikali ya mkataba. Alipohojiwa profesa akasema msimamo wa CUF ni serikali tatu. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye hana msimamo. Na bahati mbaya zaidi hata hivi vyama vyenyewe kama Huru na CCW, ye hakuwa miongoni mwa walioanzisha vyama hivi, kwamba labda ana historia japo kidogo ya kama Huru ambaye ilikuwa iko upande kule wa Zanzibar. Hakuwepo pia wakati inaundwa kama Huru, yeye yuko jela. Kwa hiyo hii sifa anayopewa au anayojigamba kuwa nayo, kwa yeye ni mtu mashuhuri sana katika CUF, sio sifa yake. Na hata hao waliokuwa na sifa halisi ya hii hawakufanya hivyo. Mzee James Mapalala, Mzee Shabani Hamisi Mloo na wachache waliobaki kama kina Musa Haji Kombo bado hawajatembea kifua mbele wakiifanya kwamba CUF mali yao kama alivyokuwa anajaribu yeye kuifanya. Hivyo tabia yake ya kujigamba na kujimwambafai iliyoambatana na ubinafsi uliopitiliza, hakuna atakayeshangaa kwa lolote atakalosema Maalim Seif. Seif anaweza kusema lolote, kwamba Mungu amemjalia, hana haya. Mwanadamu, na hasa ukishafika umri wa miaka 60 kwenda mbele, wewe unatakiwa uwe kioo katika jamii, uwe unakataza mabaya, unaelekeza mema. Lakini Seif kwa muda wote amekuwa anaelekeza mabaya tu. Unasema uongo ulio wazi, wewe unaapishwa, naapishwa kesho, naapishwa kesho kutwa. Why? Kwa nini usema uongo? Kwa hiyo mwangalie type ya mtu kama huyo, yani hata sifa ya uongozi hanayo. Maalim Seif ameamua kuwasaliti Wazanzibari kwa maslahi yake ya kupenda penda sana na sifa na ving'ora, huku mamia wamepoteza maisha yao, wengine hivi sasa ni vilema, wajane na wengine ni mayatima. Huu kusema kweli kwa umri wake ni msiba mkubwa, tena mkubwa sana. Hakuna asiyefahamu tabia yake, hakutothamini wenzie, hasa pale anapomwona mtu ana uwezo wa kumshinda, kumpangia mikakati ya kumng'oa na kumsambaratisha, lakini alishindwa kumfanyia hivyo Professor Fulbright Visiting Professor Alhaji Ibrahim Haruna Lipumba. Watu wengine wanamuita the big brain, mtu mwenye mtazamo wa mbali, na wale wote waliomtukana sasa hivi wanahuzunika. Jacob alijigamba, aliyekuwa meya wa Ubungo, kwamba ataomba halmashauri kuu ya Chadema impe shilingi milioni 100 ili apate kumsambaratisha Profesa. Saidi Kubenea naye alisema anakuja kumtoa. Tazama walivyopigwa laana. Saidi Kubenea sasa hivi hata Chadema yenyewe hayupo, yupo mtu anayepayuka payuka. Na hapa katikati, kama mnakumbuka, alikuwa na skendo, machozi yaliloka. Mwanamume wewe shujaa unatoa machozi vipi?
Hiyo ndio laana ya kumdhalilisha mtu ambaye hastahili kudhalilishwa. Profesa ni mtu mkweli na ni mwadilifu, ni mtu mwenye kuwapenda kweli wa Tanzania na kuipenda Tanzania, na sina haja ya kueleza sana sifa zake, nyinyi wote mnajua. Angekuwa ni mtu wa tamaa na kupenda ukubwa na kupenda starehe, Profesa hapa anaweza kwenda kuishi nchi yote katika dunia hii. Akaomba uraia akiwa nyumbani kwake kule Kilongawima kwa simu, tunaomba uraia wa Marekani, passport ingepelekwa na balozi pale. Lakini huyu ni mzalendo, anaona anacho cha kuwafanyia Watanzania. Bahati mbaya sana Watanzania wanazuiliwa kupata fursa yao, kutumia matunda ya kile ambacho kimepatikana au kingepatikana kupitia Profesa. CUF Zanzibar aitiona hivyo hivyo kama ilivyo, hatothubutu wala hana uobavu wa kuimaliza, kwani chama ni wanachama na ushahidi tunao, wabunge wawili tunao, kwani yeye ana wangapi? Asiudanganye umma kama alivyozoea kuwadanganya Wazanzibari kuwa ataapishwa leo, ataapishwa kesho kuwa rais wa Zanzibar. Hadi leo sijui atakuwa lini rais wa Zanzibar. Sasa hivi amekuwa makamu wa rais kama zawadi. Sisi hatusumbui. He is not even a capital to us. He is nothing to CUF. Watu wasijidanganye na wasiwadanganye watu wengine kwamba eti Seif ni mtu muhimu. Angekuwa muhimu tungemfukuza. Aliye muhimu ni huyu Profesa Ibrahim Lipumba ambaye sisi tulimfuata kwa uungwana wake. Aliona hawezi kukaa na mtu anasumbua, anadhalilisha chama, anadhalilisha wanachama, anafanya mambo kinyume cha utaratibu, anaweka urafiki na anachukua amri kwenye viongozi, kwenye vitu au vyama vingine. Why should I stay with him? Akasema let me step down. Sisi tulitafakari kwa kina, tukaona no way out, lazima tumrudishe. Tumemrudisha, lakini hajajidai, hana kashfa, ni mtu msikivu, muungwana, anajali watu. Na kama mtakumbuka wakati mauaji ya 2001 Seif kakimbilia Ulaya kwenda kula bata, Profesa keshaumizwa mkono, ametoka rumande na POP anakwenda kuwafariji watu. Huyo ndio kiongozi bwana. He's the person of the people, mtu anayejali watu. He's the person who is considerate to the mass. You cannot compare with Seif. Kwa hiyo jumuiya ya wazee inaunga mkono kwa dhati kwa msimamo uliotolewa na chama chini ya mwenyekiti wetu Fulbright Visiting Professor Alhaji Ibrahim Haruna Lipumba, the big brain, kwa kutamka wazi kuwa chama cha CUF kilihujumiwa. Tena tunasema haya beyond reasonable doubt. Tunasema haya tukiwa hatuna hata tone la shaka, na hata hao wanajua walichokifanya dhidi ya CUF. Ukilocate kwenye position ambayo sio yake, chama cha CUF kinaweza kuwa cha tatu au cha nne au cha tano katika nchi hii. Kuna chama gani chenye mtandao wa kisiasa kama CUF ukitoa CCM mwenyewe? Niambie ni chama gani? Chama ambacho kimejenga matawi, kimejenga kata, kimejenga wilaya. Tukisema leo tunaenda kukagua matawi tunayakuta. Hebu niambieni vyama vingine wako wapi kwenye matawi? Hiki ni chama cha watu, chama cha wananchi kama kinavyoitwa, na ni kweli chama cha wananchi. Mwisho, jumuiya ya wazee inasema ipo tayari kuanzia sasa kupambana ili kuhakikisha chama kinapata stahiki zake popote na kwa yoyote bila kujali vitisho vyovyote vitakavyojitokeza. Na tunasisitiza kwa kuwa dunia hii ni yetu, nchi hii ni yetu wote, na dunia hii pia ni yetu wote, lakini kuna mwenye dunia yake ambaye ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mola muumba na mlezi wa viumbe vyote. Sisi tutaendelea kumshtakia Mwenyezi Mungu. Swala la kumwachia Mungu sasa tumeacha. Tulimwachia Mungu 95, tulimwachia Mungu 2000, tukamwachia Mungu 2005, tukamwachia Mungu 2010, tukamwachia Mungu 2015.
Lakini Mungu si anatakiwa uambiwe? Sasa tunamwambia Mungu. Je, Mungu haya yanayotokea ni halali? Sasa tunamlilia Mungu. Seriously, and we are not joking. At any cost. Sisi tutamlilia Mungu na tutaendelea kuhamasisha watu wa Tanzania wote, wazee, vijana, kina mama, tumlilie Mungu kumshtakia dhulma hii itakwisha lini? Tunataka Mungu aingilie kati, kwa sababu sisi hatukuzoea pilika pilika. Hakuna mtu ataorganize watu kwenda polini kwenda kununua mapanga kufanya mafunzo ya kijeshi. Hatuna kazi jambo hilo, kwa sababu ni mambo tusiyoyataka sisi. Kwa hiyo tutamshtakia Mwenyezi Mungu, tutaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu na tuna hakika atatoa majibu. Na yule aliyotukebehi kutokana na kauli ya profesa aliyesema tufunge na tumlembe Mungu, akakebea akasema anayeona kwamba hakutendewa haki aende mahakamani. Mahakamani iende yeye, sisi hatuhitaji kwenda mahakamani. Sisi tunaona mahakama Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko mahakama yoyote, kwa sababu ndio mahakama tunayoiamini itatutendea haki na itatoa jibu haki.